Ni ukiukwaji mkubwa wa maadili na miiko ya chama, hasa ikizingatiwa kwamba matamko yaliyotolewa na Cyprian Musiba ni ya binafsi na hivyo ilipaswa viongozi hao wastaafu kushughulika na mtu na sio taasisi hii kubwa. Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma imewataka viongozi hao wastaafu kufuata taratibu za kisheria na kikatiba kuwasilisha malalamiko yao katika vyombo husika vya utatuzi wa malalamiko yao kama ambavyo imeshauriwa na katibu wa baraza la wazee mzee wetu Pius Msekwa. Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma imewataka viongozi hao wastaafu kumpa nafasi mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafasi ya kuwatumikia Watanzania na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 bila kubugudhiwa. Pamoja na kuipongeza serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, pia imeshauri hatua kali zichukuliwe dhidi ya viongozi hao wastaafu kwa kuwa wameonyesha dhahiri kuwa na nia ovu katika safari ya kuletea nchi yetu maendeleo, ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi hii inastawi.